Bi mdogo, hivi wenzetu mna matatizo gani? Kabla hujaolewa unakuwa una akili yako timamu kabisa. Naolewa lakini naolewa na mume wa mtu. Shida sasa ukishaolewa ndo unajizima data, unajichomoa chaji wewe, unajifanya zamama, unajifanya mwehu. Hujui tofauti yako wewe na mke mkubwa, hujui tofauti. Lakini kabla hujaolewa unajua kabisa anayekuoa mume wa mtu. Ukishaolewa unajifanya mwehu. Wewe una miaka 2 tu kwenye ndoa unataka kujifananisha na mtu aliyokaa na mume miaka 7, miaka 8, miaka 5 huko. Wewe umekuja una siku 3 unajifanya cheo chetu ni kimoja. Kivipi? Cheo chetu kimoja kivipi? Wewe una siku 5 6 ukafanana na mtu aliyokaa na mumewe miaka 7. Wewe kabla hujaolewa unakuwa na akili zako timamu, lakini ukishaolewa bi mdogo unajifanya mwehu. Mimi cheo chetu ni kimoja. Shoga yangu alokuoa mume wa mtu, simamia hapo hapo. Tokea siku ya kwanza unaolewa na huyo mume anakwambia nina mke wangu, mke mwenyewe ndio huyo bi mkubwa. Na wewe unaolewa unatangaza unaolewa na mume wa mtu, huyo ndio mwenye mume wake. Tuishie hapa. Tuwekane sawa, maana mkinyamaziwa kimya nyinyi mtaka kuwapanda watu vichwani nyinyi. Mkinyamaziwa kimya nyinyi mtaka kujipa milki wewe. Wewe ni MKE MDOGO, kaa kwenye nafasi yako. Wewe bi mdogo kaa kwenye nafasi yako, na ubi mdogo umeutaka mwenyewe. Sio unaingia kwenye ndoa tena unataka kujifanya wewe ndio mke mkubwa wakati mke mkubwa unaujua. Mwanamke tulia. Mnarogagwa hivyo hivyo kwa ajili ya kutaka vyeo visivyokuwa vyao. Umeolewa kama bi mdogo, tulia kama bi mdogo. Wewe bi mdogo na ubi mdogo umeutaka wenyewe. Ungekuwa hutaki bi mdogo, ungetafuta mume wako kawe mke wa kwanza bwana wewe. Wewe unafika unamkuta mwenyewe mwenye nyumba yupo kimya mwenyewe anaridhia, ukifika unataka kumpanda kichwani kama wewe ndio mke wa kwanza. Wewe vipi? Wewe bi mdogo, tulia kwenye ubi mdogo wako. Usiutake ubi mkubwa. Na hilo unalijua tokea siku unaolewa. Hapa tuwekane sawa, tofauti ipo kati ya bi mkubwa na bi mdogo. Wala msijifanye mko sawa. Hamko sawa. Hamuwezi kuwa sawa. Hamwezi kuwa sawa hata siku moja. Mwezi wewe yuko pale na mume from zero to hero, wewe uje ujifanye mimi tuko sawa kivipi? Tokea unaolewa mbona hujasema tunaolewa na mume wetu? Mbona unaolewa hujasema tunaolewa na mume wetu? Unasema naolewa na mume wa mtu. Mtu mwenyewe ndio wewe ushamkuta kula vyuma. Nimeshakwambia bi mdogo, wewe ni bi mdogo, tulia hapo. Bi mkubwa marufuku kuwa mnyonge. Nikiwa kama rais napinga unyonge kwa mabii wakubwa. Bi mkubwa marufuku kuwa mnyonge. Akikuzibua zibua, yani akikuzoea huyo zibua yeye na mawifi. Maana kama wifi nao ndio wanawapaga vichwa wa mabii wadogo. Mawifi ndio wanakuwa vigelegele sana kwenye mabii. Akikuzoea butua yeye na mawifi.